Mtakatifu, mtakatifu, wastahili wewe uliyechinjwa ukamwaga damu ili upate kujinunulia na kujitwalia wana wa ufalme. Enzi yote iko chini ya mamlaka yako na vyote ni vyako, na sisi tu kazi ya mikono yako. Tukiangalia anga la uwezo wako, tunastajabia jinsi ulivyoratibisha mbingu na nchi ambayo ina muhimili wake usioonekana, na hakuna sayari iliyoko juu ya msingi wa mawe au wa chuma, bali ni maarifa yako, ni akili zako. Maarifa yako na akili zako havichunguziki. Na ndio maana Mungu ulituumba kwa jinsi ya ajabu na ukatufanya kuwa wana na ukatusafisha na kututakasa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ukasema imekwisha. Na majira haya tunapokwenda kukamilisha mwaka, siku 50 zilizobakia, Mungu tunajiweka wakfu mikononi mwako, na pia tunakabidhi siku zote zilizosalia mikononi mwako, ukaziongoze wewe, ukatufunike na kutuhifadhi na kutulinda kwa uvuli wa mbawa zako, ukituma malaika wako wa amani, malaika wa vita wakatutangulie. Kila aina ya ubaya na kila aina ya adha zinazoweza kuinuka tunazikandamiza na kuzinyamazisha chini ya miguu yetu, na yeyote yule atakayejiinua awe chini ya miguu yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba, amen. Amen. Leo tutaenda kumwomba Mungu fadhili zake ziwe juu yetu. Tunaenda kumwomba Mungu fadhili zake ziwe juu yetu. Jana tulikuwa na somo linasema, Ee Bwana, utujulishe kuzihesabu siku zetu tupate kujipatia moyo wa hekima. Siku zilizo mbele yetu zinahitaji uzitumie kwa uangalifu sana, uziishi kwa tahadhari sana, na tukihitaji fadhili za Mungu zipate kutuatamia, maana bila hilo sisi hatuwezi. Tunahitaji Mungu atufunike, atulinde, atuhifadhi, na tunahitaji fadhili za Bwana. Na tukisikia hayo mambo wanayoyasema ambayo yalitulaza ndani wiki nzima bila kufanya kazi, tunaposikia hivyo mioyo inaugua, mioyo inaugua, na sidhani kama kuna mtu anafurahia. Kwa hiyo tunahitaji fadhili na rehema za Bwana ziwe juu yetu. Mungu apate kutuhurumia sisi watumishi wake, Mungu apate kuturehemu sisi walio wake, maana hatuna mwingine anayeweza kutuhurumia. Hakuna mwingine anayeweza kutuepusha na mabaya tuliyoyaona na yale tuliyoyasikia. Kipindi hiki ni kipindi cha kuomba rehema, fadhili za Bwana na wema wa Bwana utuhifadhi, na Mungu awe msaada na nguvu, kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wowote wa mabaya yatakapoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri na ninyi mnasikia kwenye mitandao, wale ambao wanaangalia mitandao, na ndio maana hata serikali inajitahidi kuzuia watu wasirushiane yale matangazo, lakini hata wakisema taarifa zimeshafika.
Tunahitaji huruma za Mungu. Biblia inasema ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku, asubuhi na jioni. Tunahitaji huruma za Bwana juu ya Tanzania. Tunahitaji huruma za Bwana juu yetu. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie. Ukisikia maneno wanayoyapanga nao wa upande wa pili, huwezi kufurahi hata siku moja. Huwezi kufurahi. Na pale amani haipo, hiyo sio amani. Kwa hiyo tuombe fadhili za Bwana ziwe juu yetu. Yaani omba fadhili za Bwana ziwe juu yako na Mungu atuhurumie. Yaani liwe ombi lako, Mungu tuhurumie, Mungu fadhili zako ziwe juu yetu. Hakuna mahali popote ambako kitu chochote kinaweza kikafanikiwa au kikafanyika kipindi cha dhiki au kipindi cha taabu. Biblia inasema mtu azimiapo wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Fadhili za Mungu zikituhifadhi au fadhili za Bwana zikituhifadhi, maana yake tutakuwa na nguvu kipindi cha taabu. Kuanzia wiki inayoanza, kaandae chakula, weka ndani, uwe na akiba, uwe na akiba. Sijui kama mnanielewa. Na nimewaandaa mwaka mzima, na nilisema mwaka huu utakuwa na mambo mengi, mambo mengi. Tunakaribia kumaliza mwaka, huwa tunaumaliza kwa shukurani, kwa furaha, lakini sijui, maana yake hakuna anayejua, maana yake Mungu ndiye anayejua ni jinsi gani Mungu ataingilia kati haya yaliyoko mbele yetu. Mwasikia upande wa pili, watoto wa mama mdogo wako tayari kuanzisha vita ya kidini, kisa watu wasimpige mwenzao. Mimi nimesema hivi, mtu akiruka na akili anaweza akaongea chochote. Hiki sio kipindi cha kuongea ovyo. Maana yake baada ya kuleta utangamano, amani, watu wanachochea machafuko. Huyu anayesema atachinja, kumbe ndiye atakuwa wa kwanza kuchinjwa. Anaweza akachinjwa yeye au akapigwa risasi, maana vita haina macho. Kwa hiyo tuombe wema wa Mungu na fadhili za Bwana ziwe juu yetu. Nakwambia kabisa, omba sana wema wa Mungu na fadhili za Bwana ziwe juu yako, akuhifadhi, akutunze, akulinde kipindi cha taabu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha furaha huwa tunashangilia, lakini kipindi cha vita huwa ni kipindi cha mtu kujitafakari sana, namna ya kujilinda, namna ya kujikinga na namna ya kutojilengesha mahali ambako maadui wanaona. Kwa hiki kipindi tumwambie Mungu atuhifadhi, atulinde, atutunze, na wema wa Bwana na fadhili za Bwana ziwe juu yetu. Natamani sana kuona Disemba tunaimaliza bila vita. Na wewe nafikiri ungetamani sana kuona unamaliza mwaka wa spidi na viwango wakati hakuna machafuko au vita. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Bwana na fadhili za Bwana ziwe juu yetu. Tuombe hivyo, tumwambie Mungu atukumbuke, atuhurumie. Sio kitu cha mchezo, sio kitu cha furaha, ni kipindi kigumu sana, na hatujui wenzetu.
Umeandaa nini? Na upande wa pili umeandaa nini? Kwa hivyo tujiandae kwa ajili ya lolote lolote. Tusizimie mioyo, tusivunjike moyo, tusikate tamaa. Sasa hivi hata ukienda hospitali pale hakuna huduma, hakuna huduma. Mtoto anakufa, wagonjwa wanakufa, kwa sababu wote hawajiamini. Nasikia hata madaktari wenyewe wanafanya kazi kwa woga, manesi wanafanya kazi kwa woga, kwa wataacha kuhudumia watu kwa sababu hali haijawa sawa. Tumwambie Mungu, fadhili za Bwana ziwe juu yetu. Ninawaambia haya sio kuwagopesha, ila kuwatia moyo, mjue namna ya kuomba. Kipindi kama hiki sio cha kuombea pesa, sio cha kuombea mali, tulishaomba. Sasa tuombe wema na fadhili za Bwana. Mungu asituonyeshe mabaya. Mungu asiruhusu tuone mabaya yakiendelea kutendeka juu ya nchi yetu. Nilikuwa nafundisha nikasema kuna wale ambao hawana cha kupoteza, lakini sisi tunacho cha kupoteza na tusingependa kupoteza. Nani anapenda apoteze? Kuna mtu anapenda apoteze? Yupo? Kama upo basi utoke nje, sisi wenye kupoteza, wenye cha kupoteza tubaki tumuombe Mungu, tumuombe Mungu na tumlilie Mungu, tumwambie Mungu, wana wa Israeli walipokulilia ukawaokoa na kuwaponya na taabu zao, na sisi tuna taabu iko mbele yetu, ushuke utuokoe na taabu zetu. Ni kipindi kigumu sana, kipindi kigumu sana. Nilipokuwa nasoma habari za Samaria ile miaka 3.5 kipindi cha Elia, walipokula mavi ya njiwa. Sasa sijui hayo mavi ya njiwa walikuwa hawayapeleki shambani, na maana walikuwa wanayarundika. Kwa hiyo yule aliyekuwa anafuga njiwa alifanya biashara kubwa. Watu walinunua mafuvu ya punda. Ufike mahali pa kula nyama ya punda, ufike mahali pa kula mavi ya njiwa, sio baraka. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wananisimulia zamani, kipindi cha mwaka wa njaa, ule mwaka 47, watu walifanya vitu vya ajabu mno. Walikuwa wanavunja mabati, wanaenda kuuza, mvua inawanyeshea watoto, wamama wanachemsha mablanketi au mawe, watoto walale ili wasilie kwa sababu ya chakula. Wanaambia baba amekwenda kutafuta chakula, tuko tunaendelea kupika, kuwatumainisha uongo. Na nyakati mbaya watu wengi hawadumu. Nyakati mbaya watu wasio na nguvu hawadumu. Biblia inasema nyakati za taabu wenye nguvu wanadumu, wasiokuwa na nguvu hawadumu. Na nyakati mbaya hazidumu, huwa zinatoweka. Tungependa Mungu hiki kipindi akituepushe, atuepushe na mabaya, atuepushe na kila roho chafu, atuepushe na kila aina ya umwagaji damu tena. Tusingependa kuona damu inamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Tusingependa kuona watu wanaumizwa, wanapigwa risasi, wengine wanachonga mishale, wengine sio wanarusha mawe, wengine mabomu na kadhalika. Hivyo vitu angeviacha. Tutafute namna gani tunaweza tukaponya nchi, taifa letu, ili amani izaliwe. Niliwahi kufundisha juzi nikasema amani ni tunda la haki na haki ni tunda la amani. Maana palipo na amani, kama hakuna haki, Watu kunyamaza, na tujaribu kufundisha watu wanyamaze, lakini ndio kunyamaza ni hekima, lakini inafika mahali mtu anakosa mahala pa kupumulia, kutoa madukuduku yaliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Zaburi 89 kuanzia mstari wa kwanza. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele katika mbingu, utauthibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia, na uaminifu wako unakuzunguka. Wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Ndiwe uliyemseta Rahabu, akawa kama aliyeuawa. Kwa mkono hodari umewatawanya wakuchukiao. Mbingu ni mali yako, nchi na vyote ni mali yako. Ulimwengu na vyote vijazavyo, ndiwe uliyeupiga msingi wake. Kaskazini na kusini ndiwe uliyeziumba. Tabori na Hermoni kulifurahia jina lako, ulifurahia jina lako. Mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Fadhili na kweli zahudhuria mbele za uso wako. Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. Ee Bwana, huenenda katika nuru ya uso wako. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa. Maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Maana ngao yetu ina Bwana, na mfalme wetu ni wake Mtakatifu wa Israeli. Ndipo ulipoambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hawatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa. Bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wamchukiao. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari, na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa Kipindi kama hiki ni kipindi cha kuomba zaburi, kuimba zaburi, kuimba fadhili za Mungu au za Bwana ziwe juu yetu. Nilipokuwa najifunza jana kwenye kipindi kile cha Pata Ufahamu, Daudi anamwambia, E Bwana, ule mstari wa 12, wa 12, 13, 11, 12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya, kama miaka ile tuliyoona mabaya, matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam kazi ya mikono yetu uithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Daudi alikuwa rafiki wa Mungu, alimpenda Mungu, lakini Mungu alimwambia, mikono yako imejaa damu, hautaweza kunijengea nyumba mahali ambako watu wataenda kuliabudu jina langu. Lakini bado Mungu alimhesabia haki, alimpenda, na ndio maana Daudi alipata nafasi kipindi cha vita, aliandika zaburi zote hizi akiwa amejificha, akimwambia Mungu juu ya fadhili zake. Ukienda ile Zaburi ya 51, Daudi alipotenda dhambi ya kuua na kuchukua mke wa mtu, alifanya toba ya kweli. Ukisoma ile Zaburi ya 51 utaona alitubu au akafanya toba ya kweli. Unajua, wakati mwingine hatujui jinsi ya kujieleza mbele za Mungu hata pale tunapokosea. Nimsikie kiongozi mmoja anasema sisi hatuna hatia juu ya hiki. Unajua kuna mtu kujijinai, unajikinai au kwa sababu ya kinywaji cha usiku. Kwa sababu Mungu anapendezwa na mioyo iliyotubu au roho zilizotubu. Mungu anapenda watu waweze kukubali kwamba wamekosa. Tusipokubali kwamba tumekosea na tukajihesabia haki, Mungu atatuacha, na akituacha tutakulana. Kuna mahali anasema nitawalisha nyama zao au nyama za miili yao na nitawanywesha damu yao wenyewe. Na kuna mahali anasema watakula watoto wao. Yaani ukimshikia Mungu kinyume, anakuacha unaishi maisha ya taabu au ya kuteseka. Ndio maana anasema ulituonyesha mabaya, uturudishie furaha kama siku zile ulizotuonyesha mabaya. Wakati wamemshikia Mungu kinyume, walikaa siku za mabaya. Kwa hiyo anaomba ili zile siku ambazo walizipoteza kwenye mabaya, Mungu awarudishie furaha na fadhili zake. Tuone uzuri wa Mungu sasa, maana tulikuwa na malengo, tulikuwa na maono, tulikuwa na mipango. Adui anataka kuharibu, kukitia kitumbua mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuambiwa ukae nyumbani Tunaandamana tuandamane? Tusiandamane, si ndio? Nini? Kijana mmoja MC alikuwa anasema juzi, akasema ukiwa na milioni mfukoni utaenda kuandamana? Jibu ni hapana. Wanaandamana wasiokuwa na kitu, wakaokote huko barabarani vya wengine. Hata wengine wanaweza kawa na misonya hapa, sema sasa baba, kwa nini tusiandamane tulete mageuzi? Hayo sio mageuzi. Mageuzi anayaleta Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Tumeshasema tumesikia. Sasa tumeshasikia, si basi Mungu mwenyewe afanye, mwachie sasa Mungu afanye. Sasa mkitia akili yenu Mungu anawaacha. Wanaangalia nchi ndogo sana, kile kisiwa cha Haiti. Yaani kakisiwa kadogo, ni maskini, lakini watu wanagombana. Wanachogombea hakipo. Si bora hata li Tanzania lina madini hapa, lina madini, lina nini. Naweza kusema labda mnagombea madini, mnagombea bahari, kama Museveni anagombea bahari. Bora kuna kitu. Sasa ka nchi kale kadogo wanagombana kila siku. Na kikija kimbunga kinakapiga. Mijumba yao ile mibovu inaanguka, wanalala nje. Tunahitaji fadhili za Mungu. Waafrika kama ni laana iliamua kutupiga mimi, lakini mimi sijalaaniwa na wala sijapigwa na laana, ila ninaomba ndugu zangu wa Afrika, hebu tujitoe kwa Mungu, tuombe msaada kwa Mungu. Tumfanye Mungu awe kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaangalia wenzetu wamefika mbali, hawaendi kanisani, hawafungi na kuomba, lakini maarifa walio nayo, hawapotezi rasilimali zao walizopewa na Mungu, na wanazidi kutafuta rasilimali kwenye nchi zingine ili wajenge nchi yao. Sisi wa Afrika tunabomoa. Leo nilikuwa napita barabara zote zile zilizokuwa zimechomwa, zimebaki mashimo. Wanajenga lini hizo barabara? Kwa akili yako tutajengewa barabara? Hapa ni mashimo kwenda mbele miaka 5. Labda utokee muujiza tu. Nchi imefungwa mipaka. Hakuna mtu anayenyosha mikono tena kuibariki Tanzania. Hayupo. Hakuna. Mashirika yote wameamua kufunga mipaka. Hawatunyoshei mikono. Tutarudi kula mbaazi za kipindi kile cha Mwalimu. Ninyi hamkuwepo. Sisi tuliokuwepo ndio tunajua. Hakuna kipindi kibaya kama cha kufungiwa mipaka ya nchi. Hamuuzi, hamnunui. Na hapa kulikuwa na kiwanda cha magwanji, wale ambao walikuwa kidogo wameshapita umri. Si mnakumbuka kiwanda cha magwanji pale? Tuliogea magwanji, mavi, takataka zinazotokana na viwanda. Yaani yale masazo ya viwanda wanayotupa, watu wanaenda kuokota yale mafuta machafu watengeneze sabuni. Tulivaa nguo za kike, suti unashona kabisa clean clean, mwanamke anashona, mwanaume anashona. Kwa hiyo huwezi kujua huyu ni mwanaume au mwanamke. Hey, we acha. Mbaazi zinapikwa wiki hazijaiva. Yaliletwa makopo meusi kama hii spika, mnayasaga, ni machungu, inabidi ule. Unga wa Yanga, tulikula unga wa Yanga siku mbili umeshaota funza, mnabidi mle. Usicheze maisha bwana, usicheze maisha. Maisha yana gharama. Vijana hawa hawajui tulikotoka. Vijana hawajui tulikotoka. Naye nasema kipindi kibaya kwa wale wasiokuwa na nguvu au wenye nguvu chache hawawezi kudumu, lakini wenye nguvu watadumu.
Mimi baba alinipaga hela shilingi 4 nikanunue viatu, nikakosa viatu, nikaenda kutengeneza katambuka. Nimevaa, nimetembea hatua mbili tu hivi, zikanikata miguu, nikazivua, nikaweka kwenye mkwaju. Sikuvaaga tena katambuka mpaka nimezeeka hivi, sijawahi kuvaa katambuka. Sasa huwa najiuliza Wamasai wanavaaje katambuka? Kwa hali ya maisha inaweza ikabadilika. Hali ya maisha inaweza ikabadilika. Kwa nini ibadilike? Ni kwa sababu watu wamemkosea Mungu, watu wamekosa hofu ya Mungu, watu hawataki kumhusisha Mungu. Unakumbuka kipindi cha miaka hii iliyopita jina la Mungu liacha kutajwa. Ni kweli sio kweli? Mlilisikia linatajwa? Ndio madhira yake. Hakutakuwepo na maendeleo, amani itapotea, kwa sababu watu wana kiburi. Wakisha shiba, wana fedha na mamlaka, basi Mungu hatajwi. Sisi tunaoabudu hapa, tunaosali, tunaonekana kama wajinga. Kitabu cha Isaya sura 35 nasema, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Sisi tumeiona njia, na hii njia imekuwa msaada kwetu. Hii njia imetusaidia kupona magonjwa. Juzi jirani yetu pale hapa jirani na redio, baba mzuri tu, Mawazo, kafariki hapa juzi, aliacha kusali, akaoa mke wake, akamjengea. Sasa wewe umri kama huu uoe mke wa pili kweli? Unajipenda au hujipendi? Ukisha muingiza mwanamke na anajua una mke wa kwanza, atahakikisha anakumaliza ili ale vya kwako. Fikia tu kaondoka kama mchezo. Nikutana naye pale nikamwambia, njoo nikuombee, uniambie Bwana dawa gani itamaliza matatizo, anajaa gesi tumboni. Gesi tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu azimiapo wakati wa taabu nguvu zake chache. Tunahitaji nguvu sasa hivi nyingi. Tunahitaji nguvu nyingi. Tunahitaji nguvu nyingi. Mahali fulani ile Zaburi ya 120 na nasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli nasema sasa. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli nasema sasa. Kwa nini? Kwa sababu kama sio Bwana, wewe usingekuwepo. Ungekuwepo? Unakumbuka ulivyokuwa na songo mbingo? Unakumbuka maisha mabaya ya dhiki uliyopitia? Tena ulikuwa huoni kama ni maisha magumu, ulikuwa unaona kawaida tu. Si ulikuwa unaona kawaida? Unalala bila kuoga, sawa. Unakula visivyoliwa, unaona ni sawa. Una maisha ya ovyo, unaona sawa. Lakini kwa neema yake Mungu alikuonyesha njia. Hiyo njia ndio imekusaidia leo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tena. Tunahitaji nguvu za Mungu zitufunike, zituhifadhi. Hakuna jinsi namna ya kuzima huu upepo na hiki kimbunga kilichoko mbele yetu. Tuombe fadhili za Mungu, aidha wenyewe wakubali au walioshikilia mitutu wakubali.
Maharage yapo. Wasukuma wana akili, walitengeneza maharage na matoroboro. Kayaweke sasa ndani humo. Lakini ninaamini kweli Mungu atatufadhili. Unajua, ngoja niwaambie, hayo unaweza ukaona ni mepesi naongea. Fadhili za Mungu zikiwa juu yako, fadhili za Bwana zikiwa juu yako, wakati wenzio wanalia, wewe unakula. Biblia inasema ninyi mtakula na kushiba, bali wao wataona njaa. Ninyi mtafurahi, bali wao watakuwa na huzunika. Kwa hiyo Mungu anafanya kinyume. Niliwahi kufundisha somo linasema haki za mwenye haki na haki za wasio haki. Sisi haki zetu zitadumu. Sisi haki zetu lazima zidumu, kwa sababu sisi ni wenye haki, tutapata haki zetu, na wasio